Genesis 31:42. Expect the God of my father, the God of Abraham, and the fear of Isaac had been with me. Surely you could have sent me away empty-handed. God has seen my affliction, the God who sees me. God has seen my affliction and the labor of my hands, and he rebuked thee yesterday. Endelea.
Kama Mungu wa babu yangu
Kama sio Mungu wa babu yangu, aha,
Ibrahimu, Mungu ambaye alimfanya baba yangu Isaka,
na hofu ya baba yangu Isaka,
ilimfanya Isaka kutetemeka,
aha,
asingelikuwa upande wangu,
asingelikuwa upande wangu, hey,
hakika ungeniliacha niondoke mikono mitupu.
ungenitesa nitesekee mikononi mwako na uniwachilie niende mikono mitupu.
Lakini Mungu aliyaona mateso yangu
Lakini Mungu ambaye is God El Roi, God El Roi, God who sees me. Lakini kama si Mungu ambaye aliyaona mateso,
na kazi niliyofanya kwa mikono yangu.
my God. Huyu tunazungumzia habari za mtu alikuwa anaitwa Jakobo. Jakobo anaenda kwa ango yake alikuwa anaitwa Laban. Anapofika kwa Laban, Jakobo mama yake alikuwa amekufa na baba yake pia alikuwa amekufa, na ni kijana tu amebaki, na akafikiria mahali ambao anaweza akapata msaada ni kwa ango yake. Kama vile ni kawaida tu, mtu wa jamaa ya kwenu ni kama mtu, ni kama kwenu, kwa jamaa yako ni kama kwenu, kwa ango yako ni kama kwenu, kwa andi yako ni kama kwenu, kwa ndugu yako ni kama kwako pia. Kwa hivyo baba wa Jakobo na mama yake walikuwa wamekufa, na huyu kijana akakuwa na wakati mgumu sana wa kuomboleza. Na alipoomboleza, maandiko inasema siku moja akatafakari kwenda kwa ango, mtu ambaye ni brother wa mama yake. Na alipoenda pale, wakakaa pale, na akamwambia yule mzee pale, ninaomba mzee, mimi ni kijana na ninaomba unisaidie nipate kuoa, na nimeona mabinti zako hapa wawili, ningeomba unipatie moja. Yule ango akamwambia ni sawa, maana hauna watu wa kukulipia mahari, nitakulipisha. Nitakulipisha ufanye kazi miaka 7. Huyu ni ango ya mtu ambaye anajua huyu kijana ni wao na hana mtu wa kumlipia mahari, lakini badala ya amsaidie, maandiko inasema ya kwamba akamwambia utafanya kazi miaka 7 ndio nikupatie mke. Kijana maana ana lingine la kufanya, maandiko inasema akaitikia. Kwa hivyo wakaingia kwa makubaliano. Walipoingia kwa makubaliano, akaanza kufanya kazi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, na alipwi na mtu, hakuna kitu unasaidiwa, unafanyia kazi mahari, doari. Inua mikono yako, sema mateso ikwishe leo.
Mateso ikwishe leo.
Sema mateso ikwishe leo.
Mateso ikwishe leo.
Sema mateso ikwishe leo. Mimi ninajua ninaongea na roho ya mtu.
Mateso ikwishe leo.
Mimi ninajua Mungu amenituma kwa mtu.
Aha.
Mimi ninajua kuna mahali hiyo message inafika na inapata kupokelewa, na inapopokelewa inaleta ukombozi, inaleta afueni, inaleta uponyaji.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Kama unaamini sema, my Father, my God,
My Father, my God,
heal my spirit, heal my heart in the name of Jesus.
heal my spirit, heal my heart, in the name of Jesus.
Maandiko inasema Laban na Jacob wakaingia kwa makubaliano, na kijana akaanza kufanya kazi. Akafanya kazi mwaka wa kwanza, akafanya kazi mwaka wa pili, akafanya kazi mwaka wa tatu, mpaka miaka 7. Miaka 7 ilipofika, kijana akaenda akamwambia mzee, mzee, nimekufanyia kazi vile uliniambia, sasa nipatie ule mke ambaye nimemfanyia kazi. Laban akamwambia, basi kama kanuni ya huku kwetu mwanamke hupeanwa usiku, kwa hivyo tutaita wazee watakuja hapa usiku, tutakupatia mke wako. Kijana akasema ni sawa. Jioni ikafika, wazee wakaja kwa boma, na pale pakatolewa msichana.
Kumbe yule msichana ametolewa, sio yule Jakobo amemfanyia kazi. Kijana huyu kwa sababu ya kuamini baba yake 100% ama ango yake 100%, akachukua mwanamke akaenda na yeye, akijua kabisa ni yule tulikubaliana. Kesho alipoamka akasema, hapana, sio huyu, hatukusema huyu, tulisema yule mwingine. Akamuuliza mzee, kwa nini umenifanyia hivyo? Yule ango akamwambia, kama unataka huyo mwingine lazima ufanye kazi tena miaka 7 kama mahari. Ninaongea na mtu ambaye unateswa na watu, mtu ambaye unateswa na watu wa kwenu, mtu ambaye unateswa na viongozi wa kwenu. Ninaongea na kijana ambaye unateswa. Ninaongea na msichana ambaye unateswa.
Aha.
Ninaongea na mtu ambaye anapitia affliction.
Aha.
Mtu ambaye amepitia mateso kupitia mikono ya anti yake. Mtu ambaye amepitia mateso kupitia mikono ya maango na maanti.
Aha.
Bwana amekuona siku ya leo.
Aha.
Bwana amekuona.
Aha.
The Lord El Roi has seen your affliction.
Aha. Aha.
Naongea na mtu ambaye anateswa na umasikini.
Aha.
Mtu ambaye anateswa na magonjwa.
Aha.
Mtu ambaye anateswa na mahangaiko.
Aha.
Bwana amenituma na ujumbe wa kukuponya.
Aha.
Ya kwamba affliction will not rise for second time.
Aha.
The Lord El Roi has seen your affliction.
Aha. Aha.